Ya kuondoa Mungu wa eneo. Yesu akasema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme unaletwa kwa toba, na toba sio kwa ajili yako, ni toba kwa ajili ya mji ili ulete ufalme. Hivi kwa mnaelewa? Nasema tena, ni toba kwa ajili ya mji, kwamba Mungu yamkini katika mji huu wamezikwa watu wasio na hatia, wameuzingira mji na kusema kwenye mji huu hakuna atakayefanikiwa. Baba, niko kwenye mji huu hapo nakaa. E Bwana, nailita damu yako inyamazishe kila kafara iliyotolewa kuudhibiti mji kwamba hatuwezi kufanikiwa. Unaomba rehema, baadaye ndipo unapomwambia Mungu wa mji, lala chini. Kwa nini? Mungu si alikuwepo? Halafu Mungu wetu ni Mungu kuliko miungu yote, ndio Mungu mkuu aliyeumba vyote, ndio jeuri yetu. Lakini kinyume na hapo ilikuwa sio Mungu, sio Yesu, hauwezi kuthubutu kuongea mbele za miungu ya mji. Unaondoka asubuhi tu, wanakukata moto asubuhi na mapema, kwa sababu yaliyofanyika ni makubwa, mazito. Sasa inatupa jeuri kwa sababu ya Yesu, na inatupa jeuri kwa sababu ya damu yake, kwamba sasa tumenyunyiza. Na iko hivi, watakaofanya hivyo ndio watakaopata mpenyo. Ndio maana hata kwenye huu mji maskini ni wengi kuliko walionacho. Maskini walionacho wachache, na walionacho wasio na Kristo wameungana na Mungu wa mji, wamekubali masharti ya Mungu wa mji kwamba ili muwe na mali, leta mtoto wako wa kwanza, leta mtoto wako wa tatu, tuletee hapa ili uwe na mji, ili uwe na mali. Ili uwe na mali, tuletee ng'ombe 6 hapa ili uwe na mali. Sasa wale walipokubali, ndio Mungu wa biashara akamwambia sasa fanyeni biashara, ila kila baada ya muda fulani fanyeni 1 2 3.
Amina.
Wanaokongwa ili wewe upenye. Yasema ehe, unahitaji baada ya kumleta Mungu uwe na aina ya tabia au aina ya season utakayoitenda ili uendelee kung'aa. Maana yake kulinyuu jambo. Sasa kulinyuu jambo. Usifikiri ukimaliza ili Mungu wako aendelee kuwa hai, kuna namna ya kufanya kwa activate, kuinua uwezo, kubusti uwezo wa kiroho. Ndio maana Mungu alipotokea mahali popote kwa watu wake hawajafanya kwa mazoea. Ibrahimu alijenga madhabahu nyingi sana. Lengo lake kila mahali anamuita Mungu, kila alipofika anajenga madhabahu, kila alipofika anajenga madhabahu. Lengo lake Mungu atawale maisha yake. Na kila mara kwa mara alijihuzulisha kwa Mungu wake ili ule uwezo usipungue, kwa sababu wenyewe wao usikie watalala, watainuka. Wakiona pale kanisa kama kuna watu wanaanza kuwa nyota mle, watainuka kuongeza uwezo wao. Sasa ulimwengu wa kiroho, kwa sababu umeshindwa kwa sheria, ukikuta umeshindwa sheria wanakulaza chini. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Siku hii ya leo nipate mpenyo kila mahali kwa maisha yangu. Soma Yeremia 22 mstari wa 29. Hebu nisomee hapo. Yeremia 22 mstari wa 29 na wa 30. Tukamsihi Mungu. 22, 29, 30.
Yes, maandiko yanasema Yeremia 22 mstari wa 22 29.
Anasema andiko? Yeremia 22 mstari wa 29.
Maandiko yanasema, ewe nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
E nchi, nchi, nchi tena, lisikie neno la Bwana.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi.
andikeni habari za mtu huyu,
Anasemaje?
andikeni habari za mtu huyu,
Andikeni habari za mtu huyu
kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa
kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa.
siku zake zote,
Naomba msikilize ile andiko mpaka mwisho. Siku zake zote.
maana hapana mtu katika wazao wake,
Maana, rudia tena hilo andiko. Hapana
katika wazao wake
mtu katika wazao wake
atakayefanikiwa
atakayefanikiwa akiketi
akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi
kwenye kiti cha enzi cha Daudi.
na kutawala tena katika Yuda.
Yako moja, andika hizi habari za mtu huyu,
Yes. Yes.
kwamba mtu huyu hana watoto, na akasema pia katika wazao wake hakuna atakayefanikiwa.
Yes.
Akaketi kwenye kiti cha Daudi.
Mm.
Okay, unatakiwa uwaze hivi kabla hujawaza kuwa tajiri, unatakiwa uwaze hivi, uko huru?
Yes.
Hii ndio wazo la kwanza tukiwa nalo. Kabla kuwaza kwamba nataka niwe tajiri, unatakiwa uwaze hivi, uko huru? Kabla hujawaza kuwa mtumishi mkubwa, waza hivi, niko huru? Kwa sababu ukiwa mtumwa au ukiwa kifungoni, utataka ila huwezi kwenda. Kwa hiyo ukifikiri niko huru, lazima uanze kutafuta. Sasa nikawaza, kwa mfano hao watakuwa wamezunguka huyo mtu aliyeandikiwa hizo habari, hawezi kujua. Watajuaje sasa kwamba hapana atakayefanikiwa? Sasa kuna mtu labda anatokea kwenye hiyo familia, anasema mimi nataka niwe mtu mkuu, nataka niwe kiongozi. Ndio unagombea urais, hela zinaliwa na wananchi za kuhonga, anapewa mtu mwingine.
Mm. Mm. Kabisa kabisa. Yes.
Ndio unagombea udiwani,
Amen.
umeshinda kwenye kula,
Yes.
wanachakachua, anapewa mtu mwingine.
Amina.
Ndio maana sio wote ambao wanashindwa kwenye uchaguzi,
Kabisa.
ila wengi wananyang'anywa.
Yes.
Nyang'anya tonge mdomoni.
Mm.
Sasa anasema hapatatokea katika wazao wake atakayefanikiwa.
Yes. Amen. Mm.
Mimi najiuliza swali, kwa mfano labda ni kwenye kitabu cha kizazi chako ambacho kuna ubaya mkubwa ulifanyika, Mungu akajiapiza kwamba sasa hapa hayatoka mtu, halafu ukawa ndani ya Kristo na ukaomba tu maombi ya kirahisi. Mimi nasemaje hivi, kuna aina ya maombi ukiomba unajichelewesha, na kuna aina ya maombi ukiomba unajifurahisha. Ndio kama nilivyoongea juzi, unaweza kuingia kwenye maombi analia tu, analia tu, analia tu, unapata tabu. Ulimwengu wa kiroho unaelewa matamko, unaelewa maneno ya kiroho. Yesu anasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Ulimwengu ule utaelewa tu maneno utakayoyaongea katika ufahamu, sio tu kubwatuka. Na ndio maana hata hapo tutakapoomba hapa, usiwe na tabia hii tu losa kwa damu ya kondoo, kwa damu ya Yesu salai. Kama umeuelekeza uso wako ukutani kama Hezekia akasema, Baba, kumbuka, kumbuka Bwana nilivyokwenda mbele zako kwa uaminifu. Biblia inasema alikuwa ameuangaliza uso wake ukutani, hataki movement. Amejiangaliza ukutani, anaongea, aelewe anachoongea, nasikia atakachoambiwa. Ndio maana sometimes unafika tu kama umekaa mahali piga magoti, usiongee Mungu niko mbele zako, utakosea. Hizi ni kisheria. Ongea kama uko mahakamani. Mwambie Mungu, hata kama umekaa, hizi ni sheria. Na leo tumejiweka wakfu kwa ajili ya jambo hilo.